Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Islam, makusudio ya leo, mawaidha yetu ya leo au mazungumzo yetu ya leo ni mazungumzo kwa kweli yanasikitisha, yatasikitisha kwa sababu kuna mambo hayafai kusemwa moja kwa moja nje, hayafai. Mambo ya Islamu yanatakiwa mengine yasitajwe tu moja kwa moja barabarani, kama vile mambo ya watu wasiokuwa na mwongozo. Sisi Waislamu tuna mwongozo kwa mambo yetu yote, inabidi kama tunataka kukosoana basi tukosoane tu, lakini tukosoane katika njia nzuri bwana. Lakini sasa leo imekuwa hakuna njia nzuri. Njia nzuri hazitumiki sasa hivi, zinatumika njia za kijahili, njia kama zile ambazo sizo zinazotakiwa, hazipendezi kwa Uislamu. Lakini sasa mengine ibidi tuseme kwa sababu kwa nia nzuri. Sisi tuna sababu ya kujifunza Waislamu wa leo. Mashekhe wa leo pia wana sababu ya kujifunza kufuatana na mashekhe waliopita, kwani Mwenyezi Mungu na Mtume wote wanawakabidhi dini mashekhe, na mpaka kukaja maelekezo kwamba al-ulama warathatul anbiyai, yani wanavyuoni ndio warithi wa mitume, wamekabidhiwa dini, dini imekabidhiwa kwa wanavyuoni, wanavyuoni wamekabidhiwa dini. Lakini mpaka sasa hawajafahamu, wengi wanafahamu hawajafahamu, kwa sababu kama wengefahamu wengepita zile taratibu za dini wakatuongoza sisi tuliokuwa hatufahamu dini, basi dini ikasonga mbele. Lakini sasa wala si ajabu, na ninafahamika kiurahisi tu nikisema wanavyuoni sasa ndio wanavunja dini. Kwa hivyo tutaonesha, pengine watajifunza wanavyuoni wa leo jinsi ya namna gani wanavyuoni wa zamani walivyokuwa. Halafu wakishajua wanavyuoni kwamba wenzao nyuma walikuwaje, pengine itapatikana fursa na hawa sasa kujirekebisha. Waislamu wanavyuoni hapo nyuma tulikotoka sisi tunavyofahamu, wanavyuoni walipendana sana, wanavyuoni walipendana sana sana sana. Katika mikutano yote walikuwa wanakaa pamoja, na ikaonekana kwamba hawa watu ni kweli ni wanavyuoni wa Kiislamu, kwa sababu walikuwa wanakaa pamoja katika mambo yao yote, kwenye maulidi, kwenye misiba, kwenye harusi. Na wala huko nyuma tulikotoka hatukuona sisi wanavyuoni wakikamatana mashati, wakivutana, wakiadhiriana, wakiambizana maneno mabaya. Leo mwanachuoni anaweza kukaa akazungumza maneno mabaya kumzungumza mwanachuoni mwenziwe tena hadharani. Haya mambo katika nchi yetu hii ya Tanzania wala si ajabu tena, yanafahamika. Kila mwanachuoni sasa hivi wengi wao, kila mmoja anataka yeye ajitengenezee nafasi la kuonekana kwamba yeye yuko sawa sawa, ajitengenezee nafasi aoneshe kwamba kundi lake ndio kundi bora na makundi yote mengine sio sawa sawa. Hii ndio fikra ya wanachuoni tulionao sasa. Lakini kule tulikotoka wanachuoni hawakuwa hivyo. Nitatoa mfano. Leo tutoe mfano mzuri tu, tutatoa mfano mzuri tu. Wakati wa nyuma, Sheikh Abdallah Saleh Farsi huyu anafahamika kwamba ni Mzanzibari na anafahamika na watu wote, lakini kuna kipindi Sheikh Abdallah Saleh Farsi aliondoka Zanzibar akaenda Kenya. Mwanachuoni wa Kizanzibari, kijana wa Kizanzibari katoka, mwanachuoni wa Kizanzibari katoka Zanzibar akaenda Kenya. Kule Kenya ikawa anatakiwa kiongozi ambaye atawaongoza wa Kenya wote Waislamu. Anatakiwa kiongozi. Wenzetu wa Kenya, Waislamu wa Kenya. Tunasema haya ili tujifunze, tuangalie wenzetu waliopita, wanachuoni waliopita. Na hili ni darasa specially kwa wanachuoni wa sasa, waangalie wanachuoni wa zamani namna gani walipendana na namna gani walishikamana, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqtasimu bihablillahi jamian wala tafaraku. Kwa hivyo uko mfano mbele yetu sisi, tuutoe na tuuoneshe kwa wanachuoni wa leo, hasa hasa ni wa dunia nzima, lakini hasa hasa hapa tunazungumza ni wanachuoni wetu wa Kitanzania. Farsi aliondoka akahamia Kenya. Baada ya kufika Kenya, kule Kenya akawa anatakiwa kiongozi ambaye atawaongoza Wakenya wote. Kenya kuna ilmu, kuna Mombasa, kuna wanavyoni wakubwa.
Kuna sio, kuna Lamu na sehemu nyingi tu wanavyoni wako, na kulikuwa kuna wanavyoni wazuri na watu wazima na wenye elimu zaidi kuliko Abdallah Saleh Farsy. Lakini alipotakiwa kiongozi kuwaongoza wa Kenya, Waislamu wa Kenya, wanavyoni wa Kenya walikaa wakamtaadhamisha Sheikh Abdallah Saleh Farsy, wakamwambia wewe bwana, tunakuomba uchukue nafasi hiyo utuongoze wa Kenya. Wako viongozi, wako wanavyoni wakubwa wakubwa tu, tena wengine wanaweza kumsomesha hata Sheikh Abdallah Saleh Farsy kwa zama zile walikuwepo. Lakini waliona kwamba mwenzetu huyu kijana ametoka Zanzibar na sisi hapa sasa anatakiwa chief kadhi aiongoze Kenya, Waislamu wa Kenya. Wakaichukua nafasi hii adhimu, wakampa mgeni Sheikh Abdallah Saleh Farsy. Kwa Kenya yeye ni mgeni tu. Kwao ni Zanzibar na wanafahamu, wanaviona Kenya wanafahamu, lakini walimtukuza Sheikh Abdallah Saleh wakampa uchief kadhi. Na uchief kadhi ni madaraka makubwa kabisa, anapewa gari ya thamani, anawekwa nyumba ya thamani, lakini kwaonesha kwamba kulikuwa kuna ile iktisamu. Waislamu wakati ule walikuwa na itisamu, mashekhe wakati ule walikuwa na itisamu. Ndio maana Mzanzibari alipofika Kenya akachaguliwa na akaheshimiwa sana, mpaka mwenyewe alipomaliza muda wake akaona kwamba sasa aondoke, lakini hakubugudhiwa. Na Kenyatta, Jomo Kenyatta, rais wa Kenya kwa wakati ule, baada ya kuchaguliwa huyu mtu wa Zanzibar kuongoza Waislamu wa Kenya, yeye wala hakupinga. Hii alichukulia kwamba Waislamu wenyewe wamemchagua kiongozi wao, basi akapata heshima zote. Lakini je, leo tujiulize, tuangalie katika nchi yetu, akichaguliwa kadhi, akichaguliwa kama hivi mufti wa Tanzania, akitoka mahali fulani, basi hata akipewa ile nafasi, mashehe wengine watamdofu, watamfanyia matatizo, watafanya vurugu, na vile sio katika nafasi hiyo tu, katika nafasi zote zinafanyikana hivyo. Kila mmoja anataka yeye, anataka yeye, na akitokea mwingine wataitumia silaha hii kwamba huyu mgeni bwana, huyu mgeni. Sasa tunataka tuwe watu wa Dar es Salaam sasa. Sasa mufti atoke Dar es Salaam, na wengine watasema mufti sasa atoke Kigoma, wengine watasema mufti sasa atoke hapa, lakini hawajui kwamba mufti hatoki mahali popote. Mufti au cheo kingine chochote cha dini hichi kinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunajifunza kweli, ilikuwepo iktisamu ilikuwepo kwa wale wanavyuoni wa zamani. Kama ingekuwa hakuna, hawana iktisami, isingewezekana kabisa mtu wa Zanzibar akawatawale watu wa Kenya. Na wao wamesoma tena kweli kweli, wanaelewa na wana madaraka kuliko, wanafahamu mambo kuliko Sheikh Abdallah Saleh Farsy. Lakini ilikuwepo mshikamano, watu walijua kwamba wote masheikh wako pamoja. Leo ndugu yangu Waislamu, tukitizama hali ya Watanzania, masheikh wa Tanzania, Sheikh wa Tanzania leo anafanya mfumo wa kusudi, amuingize mwenziwe ndani ya television, amuingize ndani ya video, amponde, amuadhiri. Yani leo mashekhe ni kuadhiriana tu, ile iktisamu haipo tena. Kila mmoja anajali, anajali Ukigoma wa Dar es Salaam, anajali Dar es Salaam, wa huku anajali wa huku basi. Lakini wakati ule uliopita mashekhe walikutana kitu kimoja, na wala kulikuwa hakuna mapambano baina ya mashekhe na mashekhe. Mashekhe wote walikuwa kitu kimoja. Kwa hivyo hii ni kuonesha, naisema hii kwa sababu ioneshe kwamba watu mashekhe wa leo wajue namna gani mashekhe waliopita walivyokuwa wakipendana, walivyokuwa wakishimiana. Katika nafasi kama hiyo leo hapa Tanzania, kama atakuja mtu labda Mburundi, Sheikh wa Burundi ana elimu nyingi tu, ana elimu nyingi tu, anatakiwa kushika nafasi ya kiongozi wa dini hapa Tanzania. Akija hapa hawawezi mashekhe wa Tanzania wakasema fursa hii, heshima hii tumpe Mburundi ambaye yeye sasa ni mgeni wetu. Haiwezekani. Na hata sio hivyo tu, hata wenyewe kwa wenyewe watakaa vikao, kila mmoja anataka kundi lake litoe kiongozi wa dini. Sasa hii inaonyesha wazi wazi kwamba Waislamu sasa hivi mashehe hususan hawako pamoja. Kwa hivyo tunawaomba mashehe waangalie mfumo huu. Wenzao wa Kenya kwa zama zile mashehe, na walikuwa ni mashehe vile vile, na hawa sasa ni mashehe vile vile, lakini mashehe hawa sasa kila mmoja anafanya kila njia ampige vita mwenziwe, amwangushe. Si wa kigeni tu, hata wale wenyewe kwa wenyewe hawapendani.
Leo shekhe anaweza kutengeneza mada maalumu, akairusha mada ile, makusudio ni kumwadhirisha shekhe mwenziwe. Haya mambo huko nyuma hayakuwepo. Kwa hivyo tunawaeleza mashekhe wa sasa, waktasimu itapatikana vipi? Haiwezi kupatikana wakati kwanza nyinyi wanavyuoni mshikamane, nyinyi muwe kitu kimoja, alafu dini itakwenda pamoja. Lakini kwa sababu hamko pamoja, mashekhe leo hawapo pamoja, wana tabaka tabaka, kila kundi linasema kundi lilo ndio barabara, na kila mashekhe watano wako huku wana mipango yao, sita wako huku wana mipango yao. Haya mambo ndiyo yanayotulishia dini. Kwa hivyo tunawaomba mashekhe wa Tanzania mshikamane na mchukue mfano huu. Shekhe wa Zanzibar kaenda Kenya, tena alikuwa ni kama vile kwa sasa tunasema kama ni mkimbizi wa kisiasa, kama ni mkimbizi wa kisiasa wakati ule anaondoka kwa sababu ameshindwa kukaa ndani ya nchi yake, lakini kule wakampokea na wakampa nafasi. Hivi ndio inavyotakiwa Uislamu, kila mmoja awe na mahaba na mwenziwe. Sasa ikiwa mahaba haya yameondoka kwa mashehe, ndiyo leo makundi yamekuwa mengi na dini yetu inakufa. Na wanaoiua dini sasa hivi, dini inakufa ndani ya mikono ya mashehe. Walivyogawana wao mashehe na wamaamuma wakagawanyika vile vile. Kwa hivyo mashehe hawezi kukaa pamoja na maamuma hawezi kukaa pamoja, wana makundi yao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunawaomba mashehe zetu wakae pamoja, wautizame mfano huu. Sio huu tu, sio huu tu. Huu tunautolea kwa Afrika Mashariki, imetokezea hivyo. Lakini hata kwa nje tunaambiwa hata huyu Sheikh Al-Halili wa Uarabuni, wa Maskati, Al-Halili wa Maskati ndio kiongozi wa madhehebu ya Kibadhi wa dunia nzima, wa dunia nzima. Yeye ndio kiongozi wa dunia nzima katika madhehebu ya Ibadhi. Alikwenda, aliondoka naye akenda wapi? Akenda Maskati. Alipofika Maskati, kule Maskati sio kwamba watu ni mapofu, wana elimu za kutosha. Kuna watu wana elimu kuliko Al-Halili. Lakini alipofika kule wale wakamtahadharisha vile vile kwamba Al-Halili, wewe sasa ndio utakuwa kiongozi wa madhehebu yetu. Hawakumchukulia kwamba sisi hapa Maskati tumchague mtu wa Zanzibar atuongoze, haiwezekani, kwani sisi wenyewe hatukusoma. Hawakutia ubaguzi. Kwa hivyo ilionyesha mashekhe wa zama zile, yani si wa Afrika Mashariki tu, lakini wa kiulimwengu sasa walikuwa wameshikamana na wote walikuwa kitu kimoja. Na hii inaonyesha wazi wazi kwamba kwa kweli mashekhe walikuwa wana taadhima ya kutaadhamishana wenyewe kwa wenyewe. Kenya kiongozi alipatikana mgeni, na kule kule Maskati nao vile vile akapatikana mgeni. Lakini hapa ndugu zangu Waislamu, Tanzania, akiwa anataka kuchaguliwa kiongozi wa dini, basi balaa utaiona, mpaka waliokuwa wasioelewa wataelewa. Maanake mashekhe hawezi kukubali, hawezi kukubali. Waacha akiwa mgeni, hata akiwa hapa hapa hawezi kukubali. Na akipata madaraka, basi atakuwa ndani ya yale madaraka, hapati msaada ule wa kidugu kama walivyopata Sheikh Abdallah Saleh Farsy Mombasa, kama alivyopata Sheikh Al-Halili Maskati. Mpaka leo anaiongoza dunia kufuatana na madhehebu yake, lakini ni mgeni. Sasa sisi ndugu zangu Waislamu, mashekhe tunawaomba, tunawapa mifano hii. Na ulimwengu hiyo Waislamu Tanzania walikuwa wametulia, wamekuwa wametulia. Tunajua wazi wazi na haya tunaona wazi wazi. Zanzibar kulikuwa kuna mashehe wengi tu, kulikuwa kuna mashehe wengi kabisa kabisa, walikuwa hapo na wengine tutawataja. Alikuwa hapo Sheikh Sumaiti, alikuwa hapo Sheikh Hassan bin Amiri, alikuwepo Badawi, walikuwepo kuna Kulateni, walikuwepo kina Mansab, walikuwepo Farsi, wote walikuwepo zama zile. Lakini haikuonekana katika zama zile kama wanavutana mashehe kwa mashehe, na walikuwa wengi tu. Na hawa wote sio kwamba wote walikuwa pamoja. Ilikuwa zama zinabadilika, leo wako hawa, kesho wanaondoka hawa. Lakini haya hatukuyaona kwa Zanzibar, mashehe kupambana, mashehe kuyaacha yale ya msingi, wakapambania mambo ambayo hayana maana. Watu tunataka umoja, mashehe tunakwambieni tunataka umoja, tunataka umoja, na umoja huu hautopatikana kamwe, hautopatikana milele ikiwa nyinyi mashehe ndiyo mtakuwa hamkubaliani, kila mmoja anakaa pake. Kwa hivyo dini itakufa katika mikono ya mashehe.
Ilikuwa Zanzibar mashekhe wengi tu, wengi, na kama inavyofahamika ilikuwa ni bahari ya mashekhe, na mengine nimewataja hapa, wapo wengi, lakini hapakuwa na mapambano ya mashekhe. Dar es Salaam hali kadhalika, walikuwa mashekhe wengi tu, walikuwa wengi, kina Sheikh Idrisa, kina Kasim bin Juma, kina Chaurembo, kina Sheikh Abasi, kina Sheikh Nurdini, kuna Junaidi, kuna Sheikh Junaidi. Hawa ndio wazama hizi hizi za karibu tunazozielewa wote. Lakini Dar es Salaam ilitulia, haikuwa na mizozo kama ile unayo leo. Leo utaona fulani kakaa na kundi lake, basi vita vyake vyote anapeleka kwa shekhe fulani. Na ilikaa hatari. Na Waislamu kwa kuwa mashekhe walikuwa kitu kimoja, basi na Waislamu vile vile walikuwa kitu kimoja. Ilikuwa hawadhaliliki Waislamu, na kila lilipotokea, na mifano ipo nyingi tu, Waislamu walipoguswa walikamatana wote. Walikamatana wote mpaka maadui wakajua kwamba kwa kweli hapa Waislamu wamekamatana. Na hii yote ni sababu kwamba mashekhe walikuwa wamekamatana. Kama mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi, hayangepatikana mahusiano, hayangepatikana mshikamano. Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu, miji yote, ukenda zako moja kwa moja, hata Tanga. Tanga kulikuwa kuna mabahari ya watu ya ulama wengi wengi kabisa kabisa, wengi kabisa kabisa. Waliomalizia wamalizia hawa ni kina Sheikh Muhammad Ayubu. Lakini ukitizama Tanga ilikuwa imetulia, ilikuwa imetulia, na wakiheshimu wageni, wakiheshimu wageni. Nakumbuka mwaka 1972 nilikuwa Tanga. Jamaa mmoja akaja akanambia, Sheikh Abdallah Saleh Farisi bana kaalikwa awe mgeni wa heshima hapa Tanga katika maulidi ya bwana mmoja ana bekari yake inaitwa Suria Bakery. Yamefanywa maulidi kule, wamemchukua Sheikh Abdallah Saleh Zanzibar, wamemleta pale kumtadhamisha. Leo hata yakitokea mambo kama haya, wenzetu mashekhe wa leo hawako tayari kuwatadhamisha wenzao, ni wao wenyewe kwa wenyewe tu, tena wanajuana. Na iko kujuana sio kwamba kishajuana wao ndio basi, kila mmoja anaomba katika wale kujuana kwao, kila mmoja anaomba mwenzake anguke awe yeye mbele. Sasa hili ni jambo la hatari. Zanzibar, Tanga, amechukuliwa Sheikh Farsi, Abdallah Saleh Farsi, akatadhamishwa katika maulidi. Tumeona hapa, mimi wakati huu miaka 72 nilikuwa Tanga, maulidi ya hadhara, maulidi kubwa ilikuwa, maulidi kubwa ilikuwa. Akawekwa mgeni wa heshima Sheikh Abdallah Saleh Farsi kutoka Unguja, wamemtadhamisha, wamemwita kutoka Unguja aje zake Zanzibar. Hivi ndio walivyokuwa wakipendana mashekhe, wakiitana, wakiwa kitu kimoja. Lakini leo hayapatikani haya ndugu zangu. Na nimeshatoa mfano kwa Afrika Mashariki, na nimeshatoa mfano hata wa kidunia. Ina maana dunia ilikuwa iko hivyo, mashekhe wa zama zile walikuwa hivyo, lakini mashekhe wetu wa sasa ndio yale aliyosema Mwenyezi Mungu, minkum mayuridu dunia, miongoni mwenu yuma wanaotaka dunia, wa minkum mayuridu al-akhirah, na wengine wanataka akhira. Kwa hivyo kuna mapambano sasa. Mashekhe wachache wanaotaka akhira wanapambana na mashekhe wengi wanaotaka dunia. Hivi sasa ni mapambano tu. Uislamu unakufa, Uislamu hauna nguvu, Waislamu wamegawika, tena wamegawika, na kila shekhe akikaa anatetea kundi lake, anatetea madhehebu yake, anawatetea watu wake, na anatetea wale ambao yeye anaona kwamba hawa ndio wamesababisha ya kupatikana yeye katika ule mfumo wa kundi lake. Kwa hivyo hakuna maendeleo ya dini. Mashekhe sasa hawazungumzi dini, wanazungumza makundi. Makundi ndio yanayozungumzwa sasa. Ukitizama hiyo ameyagawa, na sasa Uislamu haueleweki tena. Sasa yanayoeleweka ni makundi. Kila shekhe ana kundi lake. Sasa haya mambo mashekhe, umefika wakati wa kuyaacha. Waktasimu bihablillahi jamian, mushikamani katika kamba ya Mwenyezi Mungu wote, wala tafaraku, na wala msifarikiane. Leo unaweza kuona miaka mitatu, miaka mitatu, miaka minne, mashekhe wanagombana maulidi tu. Mashekhe wanapigania maulidi tu, maulidi haramu, maulidi haramu, maulidi haramu, maulidi haramu. Wanasema haramu, lakini je, ulawiti ni halali? Kulawiti na lipi lenye tabu? Hawazungumzi, hawazungumzi, hawazungumzi. Leo ukitizama fursa imeshatoka kwamba sasa huu mambo ya kulawitiana, wanaume kuwalawiti wanaume wenzao, sasa muda basi. Serikali yenyewe imesema kwamba jamani, waambieni watu wenu, waambieni Waislamu, waambieni Waislamu waache hili jambo, wasiingie ndani ya mtego huu tena, muwafahamishe hatari na athari ya mambo haya. Waislamu, mashehe, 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 Hawasemi chochote, wamenyamaza kimya. Bado wanapigania maulidi tu hawayataki, bado wanapigania hitima hawataki, bado wanapigania nini hawataki. Je, hili la ulawiti mbona hamsemi sasa? Mbona hamsemi? Lakini wanapigania haya mambo kwa sababu ndiyo yaliyokubalika katika madhehebu yao, ndiyo yaliyokubalika yanayotakiwa katika makundi yao. Hawazungumzi, ndugu zangu Waislamu. Leo ukienda Unguja kuna watoto wengi wa Kiislamu wameshaharibika, wengi. Haikuanza leo, tangu zamani. Sasa imekuwa dhiki mpaka vijijini yasaingia sasa mambo ya ulawiti, watoto wanaharibika. Masheikh badala ya kuzungumzia hili wanazungumzia maulidi haramu, wanazungumzia maulidi bidaa. Sasa hii haramu hii hamuioni? Ukenda Unguja sasa hivi nakwambia watoto walioharibika, wanaume, watoto wa kiume wanaovaa nguo za kike wamejaa, na mashehe wapo, lakini haya wanayafanya kama hawayaoni. Wameshikamana na yale yale ya mambo ya makundi yao. Makundi yao washaambiwa, hapa sisi maulidi, hapa sisi hitima, hapa sisi na hivi, haya ndio haya haya. Basi wameshika yale yale, hata yakitokea ya kuangamiza hawana habari nayo, hawana habari nayo. Haya ni makosa ndugu zangu Waislamu. Sasa sisi tunatakiwa, washekhe mnatakiwa mshikamane kweli kweli, muyazungumze yale yanayofaa kuzungumzwa, yale yenye madhara katika dini. Watoto sasa hivi wengi wanaharibika, watoto washaharibika kikamilifu, watoto washaharibika kikamilifu, miji imeshaharibika sasa hivi. Zanzibar ukenda wewe utaona ajabu na utashangaa, kwa nini mashekhe hawayazungumzi haya? Mbona haya wameacha? Wameacha kwa sababu wao wamekula contract, wamechukua msimamo mmoja tu basi wa yale ambao wao katika makundi yao wameamua kuyapiga vita. Kwa hivyo yatakayotokea mengine yoyote, shekhe amezungukwa. Ukienda Zanzibar, nyumba moja ya shekhe ndani ya mtaa wake, ndani ya mtaa wake kuna nyumba specially wanakutana hao tu, na akipita nyumbani, akienda nyumbani kwake hana nyumba nyingine ya kupita mpaka apite hapo hapo. Lakini haumii maskini, haumii wala haoni kwamba haya ni madhara, haoni. Yeye anachoona madhara maulidi, anachoona Qur'ani ya kuhitimishiwa mtu, haya ndio yeye anaona mambo matatizo makubwa, na haya yanaua dini. Sasa ndugu zangu Waislamu, hapa sasa hivi kinachotakiwa mashekhe, muache mambo haya, muache mambo haya. Ulimwengu ulikuwa Tanzania bara ilikuwa imetulia, mashekhe waliikamata sawa sawa na watu wote wakawa kitu kimoja. Zanzibar hali kadhalika, katika zama hizo zote ilikuwa imetulia. Tanga vile vile ilikuwa imetulia, wakifahamika mashekhe wakisema sasa tunataka watu wa Tanga hichi kinafanyika, Waislamu wote wanakuwa kitu kimoja. Je, leo vipi? Leo vipi? Waislamu Dar es Salaam wanaweza kukaa pahali pamoja? Hawawezi kukaa pahali pamoja, hawakai wala hawawezi kukaa pahali pamoja, kwa sababu kila mmoja ana mtizamo wake. Labda ingekuwa afadhali mzuri, lakini mtizamo mbaya, mtizamo mbaya. Mashekhe leo ndio anatubagua sisi, tunakaa mbalimbali kufuatana na fitina ya mashekhe, na Mwenyezi Mungu atuweka pamoja, lakini wanatukanana. Hata mambo ya mtu ya Mwenyezi Mungu hayakubali, iktisamu haiwezi kupatikana. Mashekhe tunawaomba mashekhe, mukae muwe kitu kimoja, mpendane, mutizame lipi lifanywe na lipi liachwe. Sasa hivi ni dharura. Hata kama mashekhe walikuwa hawakubaliani, lakini kwa dharura hii inayokuja sasa hivi duniani, mteremko ni mkubwa sana, nguvu inayokuja ya kuharibu watoto wetu, kizazi chetu ni kubwa. Kwa hivyo haiwezekani utakuwa wewe unaufedhesha Uislamu, utakuwa unaufanyia istizai Uislamu. Unazungumza watu wanaomsomea, wanaomwombea dua maiti kwamba amefariki, wanamwombea dua Mungu amsamehe madhambi. Hili ndio nalipiga kelele, lakini hili lenye madhambi ambao dunia iligeuzwa juu chini, chini juu, hili wewe unaona kwamba hakuna haja la kulisema. Namna gani ndugu zangu Waislamu? Sasa tunaomba mashekhe, tunaomba mashekhe, lazima muheshimiane, mupendane ili dini ipate nusura. Lakini tunakujulisheni mashekhe, hasa hapa wa Tanzania, kama hali itaendelea hivi kwamba hampendani, mnagombana, akipata mwenzenu madaraka, mmoja akipata, na hii ndio siri ya madaraka, hakuna kila sehemu anatapata mmoja tu, waliobakia wanatakiwa wamtie nguvu yule mmoja, wamsaidie fikra yule mmoja, ili yale makusudio ya kusimamisha dini yapatikane. Lakini utaona wanamzunguka. Leo ukitazama kwenye matelevision, ukitazama kwenye mavideo, hakuna utakachokiona isipokuwa ugomvi wa mashekhe. Hakuna utaona ni ugomvi wa mashekhe tu. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, anasema. Wakati dini inaporomoka sasa. Hali kama hii imeshaharibika, watoto wetu wanaharibika, watoto washaingia katika njia mbaya, na wanaofanyia hivi hawa watoto ni watu wazima, watu wazima. Lakini huoni mashekhe sasa hivi kama hili limewafanya kwamba limewaumiza ndani ya nafsi zao. Mashekhe wamenyamaza kimya. Lakini litakia kwa hili sasa mashekhe wote kama hawakuweza kushikamana huko nyuma, lakini kwa hili lilikuwa liwashikamanishe, kwa sababu linaharibu vijana. Mimi nafahamu na mtu hawezi kupinga, mpaka watoto wa mashekhe wengine washaharibika, mpaka watoto wa mashekhe ndani ya familia za mashekhe bado kuna watoto wabaya tayari washaharibiwa na walioharibu watu wazima. Kwa hivyo ni lazima sasa mashekhe wakae, mkae Dar es Salaam mashekhe mkae, Tanga mashekhe mkae, Tabora mashekhe mkae. Sio tena iwe kama hapana kitu. Maana leo ukitizama huoni kama hili jambo limeshawagusa mashekhe, huoni kama hili jambo sasa hivi mashekhe wana wajibu wa kusimama sawa sawa, kuanza kushauriana nini wafanye. Huoni hata hii Ramadhani hii ndani ya Ramadhani Waislamu wengi wanafika misikitini, wanafika kusikiliza mawaidha, lakini mawaidha ya hili jambo la ubaya wa kulawiti na hatari za kulawiti ambazo hatari yake linaweza likaingia likabomoa ardhi. Hili linaweza kubomoa ardhi, ala anaweza akaleta mtetemeko wa ardhi, zikaanguka nyumba, yakabomoka maroshani kama alikofanya walivyofanya wengine. Kwani unafikiri huko alikofanya maroshani yakaanguka, unafikiria kwa vipi? Huko ndiko kwenye makasino makubwa makubwa. Ala tunasema kavunja nyumba, lakini sio nyumba peke yake, na makasino yamezama, madanguro yamezama. Na hii yote ni kwa sababu ya wale wanaoyafanya wale wengine, na pengine hawakatazwi. Kwa hivyo ndugu zangu mashekhe, kaeni sasa, ruksa imeshatoka. Mashallah, serikali yetu imeona ubaya wa jambo hili. Mashallah, mufti yetu ametuambia tushikamane, tushikamane. Wako wapi mashekhe sasa? Tanga wako wapi mashekhe wa kushikamana kuzungumza juu ya hii mambo ya kulawiti watoto wadogo wadogo? Wanaolawitiwa watoto wadogo wadogo bwana, na wanaofanya maasi haya ni watu wazima, watu wazima. Lazima mashekhe wakae wafikirie, watoe fikra namna gani jambo hili lifanywe, kwa sababu warathatul anbiya. Hivi tuseme jambo hili kama ingekuwa nizamu ya mtume, yupo mtume sallallahu alaihi wasallam na yanafanyikana mambo haya, engenyamaza mtume. Sasa mtume hayupo, warathatu alulama warathatul anbiya ni nyinyi wanavyoni. Sasa mbona hamsimami? Mbona mmekaa kimya tu? Mnadofu maulidi, mnadofu hitima na mambo mengine. Sasa si wakati huo, hili jambo ni la balaa. Mnataka mpaka yafanywe na hapa kwetu nchi yetu kama alivyofanywa huko huko. Msifikiri alikwenda kibahati mbaya, walifanya makosa, kosa walifanya wale. Yalifanywa madanguro yanawekwa ya kuharibu watoto wadogo, madanguro yanawekwa ya kwa wanaume wanawake kwa wanawake, kuendelea wenyewe kwa wenyewe, kufanyiana mambo machafu, kufanyiana mambo machafu, na hili ni baya. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mafuhumu ya hadithi kwamba Mwenyezi Mungu anamlani yule ambaye anaifanya amali ya kaumu Luti. Analaniwa mtu mwenye kufanya hivyo. Ndugu zangu Waislamu, analaniwa mtu mwenye kufanya kaumu Luti. Mtu yoyote wa kaumu Luti akifanya, akiwa atakufa hali ya kuwa hajatubu, kafa hajatubu, siku ya kufufuliwa atafufuliwa na sura ya mbwa au atafufuliwa na sura ya nguruwe. Kaumu Luti ni jambo baya sana, baya sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na hili kaumu Luti linapofanyikana ndani ya mji, si kwamba madhara Mungu akileta ataleta madhara kwa wale wanaofanya tu, ataleta madhara kwa wanaofanya tu, ikiwa wale wengine waliopo wanaomba, wanafanya juhudi liondoke jambo. Na njia tumeshapewa, Mufti amesema mpaka kuomba dua, tuombe dua. Hili jambo sio la kusema tu peke yake, na Mungu tumuombe atusaidie. Lakini leo inaonesha ajabu. Hapa mimi sijasikia Mimi niko Tabora, lakini sijasikia kwamba shekhe fulani kasimama kupinga jambo hili, kulizungumza jambo hili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wakati ni huu, tusingojee na sisi mpaka yakatukuta yaliyokuta wenzetu huko, tusingojee. Kwa hivyo tuwe tayari, mashehe shirikianeni, mashehe kuweni pamoja. Kama hamkuwa pamoja, dini hii itakufa ndani ya mikono yenu, na nyinyi ndio mtabeba dhima. Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaachia dini hii mashehe, amewaachia wala maulamau, na mupo. Kwa nini hamui kama wale waliopita? Mbona Zanzibar ilikuwa imetulia wakati mashehe wapo? Mbona Tanga imetulia? Mbona Dar es Salaam imetulia? Na mashehe, baraka za mashehe. Leo vipi? Wameondoka wale, mumeingia nyinyi sasa, zamu yenu imekuwa vurugu tu, hamjiulizi. Jiulizeni. Walikuwepo hapa, walikuwepo kina Hassan bin Amiri, walikuwepo kina Sumeti, walikuwepo cha Urembo, walikuwepo. Hatukuona mapambano haya. Nyie mnapambania nini sasa? Kama ni madaraka hupata mtu mmoja tu basi, hawezi kuwa cheo fulani wako wanne. Ni mmoja tu, mmoja tu, na waliobakia wanataka wamtie nguvu yule mmoja kwa niaba ya kwamba Uislamu usimame. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunawaomba tufanye hivyo. Mashehe mshikamane, mkishikamana nyinyi na sisi tutashikamana, lakini mkiachana nyinyi, ikiwa kazi yenu miaka mitatu sasa watu warumbana tu, tena wanarumbana kitaalamu. Mtu akimwona mwenziwe kakosea kidogo tu, basi tayari anaanza tilipu ile ndogo ndogo, tizameni huyu, tizameni kasema hivi, shekhe fulani kasema, mnasikia maneno haya aliyosema, halafu tizameni na hapa kasema hivi. Hakuna Uislamu wa namna hii. Katika Uislamu hakuna Uislamu wa namna hii. Almuslimu ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu, Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ni haramu kumwagia damu yake, wa maluhu, kumharibia mali yake, wa irdhuhu, na heshima yake. Usimvunjie we shekhe mwenzako kamvunjia heshima yake. Inatakiwa nyote mheshimiane. Kama yuko mwenzenu mmoja kateleza, mumfate tena mkazungumze naye kwa heshima. Mbona Mwenyezi Mungu anamwambia Musa alayhi salatu wasalamu, nenda kwa Firauna tena umwambie maneno laini, mwambie maneno laini, usimtolee ujuba, usimngakie. Je, vipi nye hamuyaoni haya? Si mnasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka tumtizame Musa alivyotuma kwa Firauni, kaambiwa nenda kazungumze naye maneno laini. Wewe mwenzangu vipi? Shekhe mwenzako unamtia ndani ya video, unamrusha ili aonekane mpumbavu, hajui chochote, hawezi lolote, hakusoma. Na wewe unairusha, pengine yule unayemrusha kasoma zaidi kuliko wewe, unaiona hasara. Kwa hivyo tunamalizia ndugu zangu Waislamu, Muislamu kwa Muislamu mwenziwe, haramu damuhu wa maluhu wa irdhuhu, na heshima yake. Mashekhe, msivunjiane heshima. Hili la ulawiti tunamaliza hili. Kama mashekhe hamukukaa mukashikamana mukapigania jambo hili kuondoka, hamtoshikamana kwa jingine lolote mpaka kitasimama kiama, na mtaulizwa. Thumma la tusaluna yaumaidhin ani naim, mtaulizwa juu ya neema. Elimu sio bure, elimu Mungu kakupeni hii ni dhamana. Elimu ni dhamana, na nyinyi Allah kasema wazi wazi, warathatul anbiyai, munarithi, munamrithi mtume. Je, sasa vipi ndio mnamrithi mtume kwa kelele hizi mnazopigiana wenyewe kwa wenyewe na kuishi na kuondosheana heshima na kutukanana, na kuacha balaa limeingia, ruksa imetoka pande zote mbili, hamtaki kuingia, hamtaki kusema. Ndio sawa sawa, ndio wanachuoni, ndio sasa hivi mnafanya hivi, mnafikiri kama wenze. Tunawakumbuka bana, tunawakumbuka wakina Sheikh Hassan bin Amiri. Lau wangekuwa zama hizi, hili jambo sasa hivi lishatangazwa dunia nzima. Kina Sheikh Kasim bin Juma wangekuwa hapo mpaka zama hizi. Sasa hivi tayari ulimwengu mzima wa Tanzania huu tayari watu wameshikamana, Waislamu wanalikataa hili jambo na wanasaidiana nchi tayari na fatwa inakuja na watu wanapata nusura. Lau kama wangekuwepo na wengine waliondoka, Allah warehemu. Lakini sasa mko nyewe hamtaki, mmekaa tu. Je, Allah akianza kwenu mtasemaje? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.